Ya kufanya yale Mungu ameweka ndani yako kuanza kudhihirika au kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitarudia tu kwa ufupi, alafu nitaenda kwenye kipengele cha mwisho ambacho ni kuomba kurejeshewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba kurejeshewa, maombi ya vita ili kurejeshewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale waliokuwepo, nilisema kabisa kuna mambo ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna picha ambayo unaiona ndani yako, na hii picha hakuna anayeifahamu isipokuwa Muumba aliyekuwekea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii picha ndio ya wewe halisi ambaye unatakiwa kuwa. Kwa Mungu alipotuumba, nilisema siku ya kwanza, Mungu alipotuumba ndani yetu kuna picha alitupa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kila mtu ana picha yake hapa. Ukimuuliza mwingine atakwambia mimi nataka kuwa mwanasheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kuna maono fulani anayojiona yeye ndani yake, na haya ndio ambayo Mungu ameyaweka ndani yake ili siku moja yakidhihirika watu wajue kwamba yuko Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa ndicho ambacho shetani huwa anapambana nacho, na kama hautazijua kanuni za kiungu za namna ya kuyafanya yale mambo yatoke, yadhihirike, unaweza ukawa umeokoka na ukafa na ndoto yako kubwa. Watu wa Mungu, mnanielewa? Unaweza ukawa umeokoka na ukafa na maono yako hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni, na shetani pia naye anatumia kanuni kuharibu mambo. Kwa hiyo inatakiwa kumjua sana Mungu ili akupe kanuni za kiungu za kufanya kile alichoweka ndani yako kitoke nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakumbuka waliokuwepo niliwaambia jambo la kwanza, jifunze kutamka, kukitamkia kile unachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia kitabu cha Mwanzo, mimea yote unayoiona, mwanga huu unaouona, viumbe vyote unavyoviona vilikuwa viko vimesitirika, havionekani, lakini baada ya Mungu kutamka vile vitu vikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa ametulia, alikuwa anasubiri tamko la Mungu ili yeye akatende kile ambacho Mungu amekitamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kutamka kwenye kila jambo ambalo unaliona ni kubwa liko ndani yako, halitatoka kabla haujalitamka. Kwa lugha nyingine, kutamka kuna kifanya kile kitu kianze kuumbika. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Hata kama unajibu, yani haijalishi una kitu gani, jifunze kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisoma kitabu cha Mwanzo, waliokuwepo, sura ya kwanza, mstari wa kwanza na wa pili pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kutamka. Lakini tukasoma Ezekieli 37 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Wa kwanza mpaka wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Ezekieli, Biblia inasema Mungu akamchukua Ezekieli akampeleka katika bonde lililojaa mifupa mikavu. Nilisema hapa Mungu alikuwa anazungumzia kwa habari ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikaileta katika picha ya kawaida. Mifupa tukichukulia katika hali ya kawaida, mifupa ni kitu ambacho kimekufa, kimeshapoteza mwelekeo, si ndivyo watu wa Mungu? Lakini Mungu anamwambia Ezekieli, tabiri, tamka juu ya mifupa hii. Kwa kuna vitu havitatokea mpaka wewe umeanza kutamka. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwenye maisha yako kuna vitu vikubwa ulivyo navyo ndani yako havitatokeza, havitaonekana nje kama wewe haujaanza kutamka. Mungu anachosubiri ni wewe utamke. Mimi ni mfanyabiashara, lazima ule mfanyabiashara ninaouona ndani, ule ukubwa wa biashara ninaouona ndani, ninaanza kuutamka. Unapotamka kuna Roho wa Bwana anaanza kufanya kazi. Sikilizeni, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Maanake kuna vitu ambavyo ukivitamka kwa akili ya kawaida we haviwezekani kutokea, lakini Roho Mtakatifu yeye ni stadi, anavifanya vitokee. Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwanza kutamka chochote unachokiona, na Biblia imesema aonavyo mtu nafsini mwake.
Ndivyo alivyo.
Kwa kile unachokiona, watu hawawezi kukuelewa mpaka kimetokeza. Unaweza ukawa unatuambia mimi ni mfanyabiashara mkubwa, hatuwezi kuiona hiyo biashara mpaka imekuwa dhahiri kwenye macho haya, si ndivyo?
Amina.
Nikawatolea mfano nikamwambia hivi, kabla haujaliona hili jengo Kuna watu walikuwa na picha hili jengo. Sijui mtu ananielewa hapa. Kabla haujajenga ile nyumba yako, ile nyumba unayoiona ilikuwa ni picha ya mtu alikuwa nayo ndani, alafu akaipeleka kwa mtu wataalamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataalamu walivyomuelewa ile picha wakaichora ikatokea, na ilipoichora wakaipeleka kwa mwingine ambaye anaweza kuijenga, ikajengwa mpaka nyumba ikaonekana. Maana yake ni nini? Lazima kila kitu kilichoko ndani yako uanze kukitamka, alafu Roho Mtakatifu yeye atakithibitisha tena, watu watakiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka utakapoanza kutamka ile picha unayoiona ndani yako, ndipo utakapokuwa wa tofauti kwenye hii dunia. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa sababu ulivyoumbwa wewe ni tofauti na mimi. Picha yako wewe inawezekana Mungu alichokuwekea ndani yako kina ukubwa mkubwa kuliko kawaida. Sasa kama hautakitamka hakitatokea. Anza kukitamka ili Roho Mtakatifu afanye kazi yake ya kukiumba kitokeze katika mazingira ya nje. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa tukaangalia Ezekieli, lakini jambo la pili tukasemaje? Kataa kukata tamaa. Ikiwa una picha ya mahali unapoenda, usikate tamaa hata kama leo umeshindwa. Anza tena kesho, uinuke uende kule unakotaka. Mtu wa Mungu, roho ya kukata tamaa sio roho ya Mungu. Roho ya kukata tamaa ni ya adui. Mungu hajawahi kata tamaa. Ndio maana katika kila Mungu alichokuwa anakifanya alikimaliza akaona chema. Watu wa Mungu, sijui mnanielewa? Kataa kukata tamaa. Biblia inasema katika Mithali 24 ngapi? 16. Anasema mwenye haki huanguka mara saba. Sikiliza, huyu ni mwenye haki anaanguka mara saba. Biblia inasema huondoka. Maana yake nini? Huyu jamaa anajua kabisa mimi destination yangu sio hapa nilipoanguka. Kama jana nilipata hasara, hasara sio fungu langu, hasara sio destination. Mimi destination yangu ni faida. Kwa hiyo kama jana nilipata, kesho nitainuka tena niende nikafanye tena. Na mimi ninakwambia usikate tamaa. Ile ndoto lazima itimie. Umeanguka leo, kesho jaribu tena. Kuna mtu ananielewa hapa? Jana hukuweza, leo jaribu tena. Leo hautaweza, kesho jaribu tena. Nakwambia lazima watu wataielewa picha ulionayo, lakini utakapokata tamaa hakuna mtu ataelewa. Watajua ilikuwa ni propaganda tu. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Na ninakuombea kwa jina la Yesu. Narudia, ninakuombea kwa jina la Yesu. Hautakufa mpaka hayo maono yametimia kwa jina la Yesu. Hautakufa mpaka hiyo picha watu wameiona, kwa sababu hawatamtukuza Mungu kama uko katika unyonge. Lazima hiyo picha ionekane, hicho kilichoko ndani yako kionekane, ili kila atakayekiona aseme hakika huyu ana Mungu, sio kawaida. Na mimi ninakuombea ikawe kwako, sema amen. Ikawe kwako, sema amen. Usikate tamaa. Mwana wa Mungu, usikate tamaa. Nakumbuka unapokata tamaa kuna wengine wanakuona hivyo hivyo ulivyo, kuna watu wanakuamini kuliko kawaida. Kwa wakati mwingine unapokata tamaa kuna watu pia unawaangusha. Ndio maana hivi unadhani wachungaji hawaumwani? Hebu fikiria siku moja hapa mnakuja, si ndivyo? Nasikia mchungaji amezidiwa, alikuja kanisani, ametapika, amezidiwa, amerudi nyumbani. Kuna watu wataanza kusema sasa alikuja leo kuombewa, si ndivyo? Sasa kama pastor mwenyewe amekuja kanisani, amezidiwa, amerudi nyumbani, na mimi bora tu nirudi, mimi nitakufa. Kwani kuna watu wanaamini kwa neema Mungu aliyompa mchungaji yeye haumwi, si ndivyo watu wa Mungu? Lakini kuna kitu Mungu ametupa kutokukata tamaa. Wakati mwingine tunasimama kwa sababu tunaamini kusimama kwetu kuna mtu kule atapokea. Haijalishi una maumivu, unasimama kumsema Yesu, na katika kumsema Yesu unajikuta ile hali imeachia. Kwa katika kutokukata tamaa kuna hali zitaachia, utaenda kule unakotakiwa kufika. Sema amen. Usikate tamaa. Kuna watu hapa ni mabilionea ila mmekata tamaa sana. Ulipoanza tu na nyanya zikaoza, panya wakala. Na wengine sio kata tamaa, wengine ni kwamba tu yani kila wanachokifanya wanakikatia tamaa, kwa wanajaribu vingi vingi. Nilisema siku kuna watu hapa wakisikia matikiti yanauzwa, yanalipa sasa ameenda. Si nyanya alipata hasara, si ndivyo?
Akisikia matikiti saizi hayana sukari sukari sana, nanasi, amen. Mpaka malaika anachanganyikiwa, huyu yuko wapi? Yaani malaika anayegawa riziki anasema huyu yuko wapi? Usiwachanganye malaika. Ndio kile kwanza kusema usiwachanganye malaika. Ukiona amecheka huwa anawachanganya huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa kukata tamaa. Lakini jambo lingine tukasemaje? Nikasema hivi, jifunze kwa waliofanikiwa. Watu wa Mungu, hicho ulicho nacho kuna mtu anacha hivyo hivyo, kilichotofautiana ni namna ya kukitimiza. Sio, unanielewa vizuri? Jifunze kwa waliofanikiwa kwenye eneo ambalo na wewe unafanyia kazi. Ukitaka kufanikiwa, nilitoa mfano, ukitaka kufanikiwa kwenye sheria, nenda kwa mwanasheria aliyefanikiwa. Si ndivyo watu wa Mungu? Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara ambayo unaiona unayo ndani yako, nenda kwa mtu aliyefanikiwa kwenye hiyo biashara. Shida hatutaki kujifunza, ila tuna wivu. Yaani changamoto tulionayo wa Tanzania na Waafrika, huwa hatutaki kujifunza, ila tunaona na wivu. Nikwambie tu, ukiwa na wivu kwenye mafanikio ya mtu, uko daraja la mwisho kuingia uchawi. Hawajanielewa, ngoja nisimame hapo. Wivu ndio mtihani wa mwisho wa kufaulu ili uwe mchawi sasa. Sasa ukiona wewe una wivu na mafanikio ya watu, ndio unaendelea kufuzu mtihani wa kuwa nayo. Kwa sababu mwisho wa siku kumpiga uwezi, utaona bora ni mloge. Watu wa Mungu, sio mnanielewa vizuri? Jifunze, usijifunze kwa watu walioshindwa. Ukitaka kufanikiwa, jifunze kwa watu walioshinda kwenye eneo unaloliendea. Huwezi kujifunza kwa mtu aliyeshindwa ukasema nitashinda. Never. Watu wa Mungu mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa? Jifunze kwa waliofanikiwa. Kile ulichonacho kuna mtu alishafanikiwa. Si ndivyo? Kile ulichonacho kuna mtu alishafanikiwa. Sema tu Mungu anachotaka. Inawezekana wewe kuna namna anataka akupeleke katika njia iliyo kubwa kuliko ile ya kawaida, si ndivyo? Sasa jifunze, muulize, umefika hapa umefanyaje fanyaje? Mwenzangu, naona vitunguu, nilitolea vitunguu. Ukileta gunia 12 unauza siku moja. Mimi sado nauza mwezi. Unafanyaje fanyaje? Sio kwanza kusema ana kijiti. Kachukua na hicho kijiti. Kama ni rahisi vijiti, chukua. Ana kidole, na weka, tafute hicho kidole weka. Jifunze kwa waliofanikiwa. Acha kuwa na wivu. Na mara nyingi walioshindwa huwa wana maneno mengi. Geukia mwanzo mwambie walioshindwa wana maneno mengi. Kuna jicho tu utamuona. Mrudie tena. Ukiona asemi ndio mwenyewe aliyeshindwa huyu. Rudia tena. Ndio, walioshindwa wana maneno mengi. Na maneno mengi yote hayaelekezi kwenye kushinda, yanaelekeza kwenye kushindwa. Waangalie walioshinda kwenye eneo hilo, utashinda kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu mnanielewa? Jambo la tatu tukasemaje? Nikasema hivi, kile kitu kilichoko ndani yako usiache kukiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi, nikatoa mfano nikasema hivi, maombi kwenye kile kitu Mungu alichotuwekea, maombi huwa yanakisukuma. Alo, watu wa Mungu, sio mnanielewa?